Gwanta gwai zindo manda magaveri nigamvedi everybody.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Hii ngoma inaenda kwa jina la Acha Lizame.
Yeah.
Lakini hii ngoma tumeona bwana, ni video nzuri sana ambayo tumeona mle ndani Nandy amemshirikisha Harmonize, Konde Boy aka Jeshi.
Konde Boy. Jeshi.
Tumeona hii video inaweza ikafanya vizuri sana na ingawa nimepitia kwenye comment mbalimbali za mashabiki, tumeona kwamba mashabiki wengi wameanza kuitafsiri vibaya hii nyimbo.
Wameshaanza kutoa povu zao.
Labda sijui mchambuzi mwenzangu hapa, labda hii wewe umeionaje bwana hii video?
Da, bwana Nandy bwana amekuja na kichupa bwana kichupa hiki bwana mimi nilivyokipitia kiukweli hapa bwana Nandy bwana kawaacha watu hoi bwana kwa sababu ukiangalia lile jina tu lenyewe la ile ngoma ngoma inakwenda kwa jina la Acha Lizame.
Ndio. Kwa nini? Kwa nini? Na tumeona mle ndani Nandy akishekisheki sana mle ndani.
Unajua yani Nandy bwana katika nyimbo zake ambazo alishawahi kuzifanya hajawahi kujiachia kama alivyojiachia kwenye hii ngoma kwa sababu au kwa sababu yuko Harmonize mle ndani.
Na nafikiri kwa sababu na kama unavyojua kwamba msanii kama msanii unavyotoa nyimbo kidogo inatakiwa ushekisheki kidogo ili mashabiki kidogo wakukubali.
Kuchangamka kama huku kumeletwa kidogo sitofahamu, kwa sababu ukiangalia kama pale kitandani pale nimeona kuna kama anachezesha chezesha hivi kile kitu basi unajua.
Na najua na nimeona kwamba mashabiki wengi wameanza kuizungumzia sana, wakicomment sana, wakizungumzia kwamba mbona Nandy leo anaonekana kama kajiachia sana, yani kama vile yani kajiachia kama yule video queen yule ambaye ameonekana kwenye ile ngoma ya Alikiba.
Nandy ameonekana pale kitandani anachezesha chezesha sana.
Ameonekana akishekisheki sana kama video queen fulani hivi.
Kumbe ndio yeye mwenyewe mwenye ngoma bwana.
Na nimeona hii ngoma, hii nyimbo hii inaweza imeanza kutizamwa sana na mashabiki wengi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na tumeona kwamba hii huenda mashabiki wameanza wameipokea vizuri sana. Na ukizingatia mle ndani tumeona Konde Boy amefanya vyema sana mle ndani, ametiririka sana kama vile hii ngoma ya kwake vile.
Konde Boy bwana akaamua kuitendea haki hii ngoma na kama unavyofahamu Konde Boy bwana ni msanii ambaye anakubalika sana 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 Tanzania sasa hivi. Konde Boy ni msanii ambaye anatajwa sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava.
Ndio.
Lakini Konde Boy mle bwana nimeona kuna sehemu nyingine alikuwa kama anamkisi hivi Nandy sasa
Bwana, ndio maana nimeona mashabiki wengi sana wamekuwa wakilumbana lumbana mitandaoni kwamba mbona inaonekana kama vile kisi zimetawala tawala sana hao watu wanaonekana kama yani kama kuna kitu fulani chini ya carpet vile.
Alafu kinaweza ikaendelea bwana kati ya Harmonize na Nandy.
Hapana, hakiwezi kuendelea hiki kitu.
Lakini wewe ukiangalia pale Nandy alivyokuwa amejiachia pale kitandani, zile staili ambazo alikuwa anachezesha chezesha kile kinanili au kwa sababu
Nafikiri tu kwa sababu ni nyimbo mpya ambayo ameitoa, na ukizingatia kwamba Nandy amemshirikisha msanii mkubwa sana Konde Boy aka Jeshi, ambaye amekuwa akifanya vyema sana kwenye mziki wa Bongo Flava, ambaye sasa hivi ameingia kwenye makundi sasa hivi ya kugombania nafasi.
Bongo Flava, yeah.
Tumeona kwamba kidogo hata hawa kina Alikiba, kina Diamond wameanza kurudi nyuma kutokana na huyu msanii Konde Boy kwa kasi ambayo amekuja nao, kwa sababu tumeona ameanza kuachia ngoma nyingi sana, na ukizingatia hii ngoma ambayo Nandy amemshirikisha Konde Boy, bwana, hii ngoma nafikiri sasa imefikia wakati ambao Konde Boy kuchukua usukani wa wasanii wote wa kibongo hapa.
Kwa kasi ambayo anakuja nayo. Yeah. Yeah. Yeah.
Tutaona mambo mengi sana yakitokea sana.
Yeah. Na nimeona mle ndani bwana Harmonize Konde Boy Jeshi jamaa anajisifia sana kwamba yeye ni Konde Boy kiboko ya warembo.
Na nafikiri hili kidogo linaweza likaleta sura mpya sana kutokana na Nandy. Unajua Nandy inawezekana amekaa sana akafikiria kwamba hii nyimbo akae nani hapa.
Akae nani hapa?
Hivi Nandy alishawahi kufanya collab yoyote na msanii Diamond au Alikiba?
Bwana tangia Nandy aingie kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava hajawahi kuonekana akifanya collab yoyote ile na msanii yoyote labda Alikiba ama nani Diamond Platnumz au Rayvanny. Nandy amekuwa ni mwanamuziki ambaye kama anasimama mwenyewe tu siku zote. Sasa safari hii kama ameshangaza kidogo watu kumuweka pale Konde Boy.
Nafikiri anataka labda kubadilisha aina ya muziki ambao alikuwa anaufanya kipindi cha huko nyuma.
Unaangalia upepo.
Upepo. Na ukiangalia kwamba Konde Boy sasa hivi ni msanii ambaye amekuja na nyota kubwa sana na amejizolea mashabiki sana kila kona ya Tanzania, na tumeona Konde Boy aka Jeshi ameanza kuvuka mipaka mbalimbali, hususan kujitambulisha na kuanza kujulikana. Tumeona kwamba ameanza kufuata nyayo za Simba kaka yake ambaye alikuwa anamsimamia kwenye ile lebo ya Wasafi pale.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni Nandy amesoma alama za nyakati, na kutokana na mziki wa Bongo Flava ambao sasa hivi umeanza kubadilika kwa kasi sana.
Ambavyo unakwenda.
Kwa hiyo nafikiri ni muda mwafaka sana kwa Nandy kuanza kutusua. Na ukizingatia kwamba Nandy amemshirikisha msanii kama Konde Boy ambaye na nyota yake imeng'aa sana.
Na ukiangalia sasa hivi Harmonize atakuwa na nafasi kubwa sana kwenye kushirikishwa na baadhi ya wasanii ambao wanafanya muziki huu wa Bongo Flava, kwa sababu sasa hivi Harmonize anajiamulia mwenyewe tofauti na kipindi kile Harmonize alipokuwa chini ya Diamond, kwa sababu kipindi kile ili msanii aweze kumshirikisha Harmonize kwenye ngoma yake lazima apitie kwenye uongozi wa WCB.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi Harmonize anafanya maamuzi yeye mwenyewe sasa hivi.
Ni kwa sababu ameshakuwa boss.
Ameshakuwa bosi mwenyewe.
Na nafikiri kwamba kitu ambacho kinamfanya Harmonize aonekane kwamba anakubalika na wasanii mbalimbali ni kutokana na nidhamu.
Yeah. Yeah.
Unajua kwenye changamoto ya aina yoyote ya mziki au changamoto ya aina yoyote ya kibiashara, iwe labda kwenye nafasi yoyote uliopo, unahitaji kusimamia tu ukweli na kuacha majivuno pembeni.
Yeah.
Nafikiri Konde Boy amefata nyayo za kaka yake Simba Diamond. Unajua Diamond amejifunza sana, amejifunza nidhamu nzuri ya kumheshimu kila mtu na kuwasikiliza, kwamba yeye ajali kwamba huyu ni msanii mdogo, hajali vitu kama hivyo, tofauti na wasanii wengine ambao labda wakishakuwa wamepata mafanikio makubwa basi wanaanza kuwadharau, wanaanza kuwadharau hawa wasanii wadogo ambao wanaanza tu kuchipukia kwenye mziki, kwamba nakwambia bwana, mimi siwezi kufanya collab na Beka Flavour, kwa sababu Beka Flavour bado ni msanii mchanga.
Kuna vitu vingi sana amejifunza kule na kuwasikiliza. Yeah. Wanavimba. Yeah.
Anaanza kujiona kwamba yeye ni matawi ya juu, kwamba yeye level zake labda anaweza kufanya featuring na wasanii wakubwa kama akina Chris Brown. Yani anaanza kujiweka kwenye maisha fulani hivi kwamba yani watu wadogo hao sio bado sio level zake bwana.
Lakini bwana, mimi nimeona comment pale, bwana, kuna jamaa anaitwa Juma Ali Idi. Juma Ali Idi amecomment pale chini kwenye hii ngoma ya Nandy kwamba bwana Nandy, naona kujiachia huko kumekuwa kwingi sana, na ukumbuke kwamba Harmonize bwana anamilikiwa na mzungu bwana, au ndo kujiachia huko nataka kumteka yule mzungu kwa Harmonize, na wewe unataka kuchezea kifua cha Harmonize ama vipi? Kwa sababu Nandy unajua akajiachia sana pale kitandani. Mimi pale ndio pananigusa gusa hivi moyo wangu na mimi ulikuwa unalipuka kidogo nikiangalia hii ngoma.
Bwana, kwanza nafikiri itakuwa ni jambo gumu sana kwa Nandy kujiweka pale kwa Konde Boy, kwa sababu Konde Boy tayari yupo kwenye mahusiano na mzungu, na pia kuna kama wiki moja imepita, nafikiri tumeona kwamba tumeshuhudia, watu wengi tumeshuhudia kwamba Nandy akivishwa pete na msanii mwenzake Billnass,
Ya, wanasema wanamuita Billnass, Billy Nenga, Nenga Boy.
Billy Nenga. Kwa hiyo ambao wote wanafanya mziki wa Bongo Flava.
Lakini
Inaweza labda Konde Boy anaweza kaingia kwenye beef na msanii mwenzake Billnass.
ya, na hii inaonekana kwamba hii ngoma ilivyoimbwa na vitu ambavyo vimefanyika mle ndani, bila shaka inaweza ikaleta beef kati ya Harmonize
Na Billnass
na Billnass, kwa sababu kujiachia kama kule na Nandy ni binti kavishwa pete siku za karibu na Billnass.
amevishwa pete.
Sasa na maana ile wapo kwenye uchumba, kwa sababu sasa upo kwenye uchumba halafu natoa ngoma kama ile, inakuwa kama inaleta picha fulani hivi hapa katikati hapa, ukakasi wanasema ukakasi hapa.
Unafanya Mimi nafikiri kwa sababu hii nyimbo ndo imetoka leo, nafikiri ngoja tuangalie hizi tuendelee kusikilizia kwamba mashabiki watacomment nini. Watacomment nini na wadau mbalimbali wataikosoa hii nyimbo labda kwa ile style ambayo imechezwa, wameshekisheki mle ndani.
Harmonize alikuwa anaonekana kama anataka anatamani tamani hivi. Kuna muda nimeona yani sio kumkumbatia kabisa, yani kuna sehemu Harmonize kashika kabisa paja kabisa yani.
Amemkumbatia kabisa.
Yaani Harmonize kuna sehemu alikuwa ameshika paja kabisa la Nandy. Sasa kile kitu
Na kuchanganya Nandy ni mwembamba.
ni mwembamba.
Kwa hiyo na lile jamaa kwa sababu Konde Boy aka Jeshi anapiga chuma.
Sasa Jamaa ana mwili
Yaani alionekana amemkumbatia kabisa, amemjaza kabisa.
kashika paja kabisa pale sasa.
Na kama unavyojua mabinti wanawake wembamba mara nyingi sana wanapenda wanaume wenye vifua.
Sasa
Unahisi kwamba labda pale kwamba Nandy labda anaweza akajiweka kwa Konde pale.
Nandy pale bwana kwa staili kama zile, kwa sababu sasa unajua nikwambie nini? Siku zote mwanaume akishamshika paja mwanamke hata ishia tu kumshika, ni lazima vitendo vitafanyika. Sasa pale bwana Billnass awe makini.
Sidhani.
Bwana Billnass kitendo ambacho bwana Billnass, Billnass Bili Nenga, kuwa makini bwana.
Konde Boy Jeshi.
Harmonize bwana anaweza akachukua mzigo wako bwana. Bwana. Comment yako ni muhimu sana hapo chini. Comment, like, share, subscribe ili mambo yaweze kwenda sawa. Comment yako ni muhimu sana hapo chini.
Gwanta gwai zindo manda magaveri. Nigga mvedi everybody.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, sio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.